Pande zako pande zetu au tambi Lunya.
Zetu au tambi wewe.
E bwana, pia tulipata nafasi ya kupiga story na Mbuzi Young Lunya tukiwa tuko Mwanza kwenye usajili wa wasanii ambao watashiriki kwenye tamasha la Wasafi Festival.
Mbuzi himself. Watashiriki kwenye tamasha la okay.
Na wakati tunafanyana interview bwana, si akaja Chidi Benz King Kong.
We.
Unajua Lunya, unajua Lunya.
Naikumbuka ile story nyingine ile.
Umeelewa? Hiyo achana naye, hiyo achana naye. Umeelewa?
Uh-huh.
So akaja pale kutuingilia wakati tunafanya interview na pale pale mimi nikapata nafasi ya kumuuliza Lunya pamoja na Chidi Benz.
Okay. Eh.
Inaonekana kama hawa wawili wana matatizo, umeelewa? Kwa sababu kuna siku Chidi Benz alimuita Lunya jina fulani hivi ambalo ilikuwa halijakaa sawa, umeelewa?
Okay. Okay.
So watu wakahisi kama vile wana matatizo.
Okay.
So tukapiga naye story kumuuliza Lunya pamoja na Chidi Benz, kuna tatizo lolote ambalo linaendelea kati yao?
Kujua. Na Chidi Benz.
Rashidi, Rashidi, Rashidi,
Tulia, tulia Rashid. Wapi na?
Rashidi. Wewe Rashidi. Kama mimi kwa jina.
Sawa. Bwana, kwanza kuna watu wamehisi kama nyie hamko sawa hivi baada ya ile clip yako kuonekana kama unamkanyagia sana mdogo wako na vitu kama hivyo.
Na ile clip alivyokuwa ametoka kuongea, tulikuwa tumetoka kufanya ngoma siku 2 nyuma.
Mimi namkaja
Kwa hiyo yani nothing serious brother, waga na yeah.
safi sana. Safi sana. Safi sana.
Katika namna fulani ya kumtania mwanetu.
Sio hata sio namna ya kumtania, niko namaanisha. Ya. Lakini umeona, umeelewa? Safi sana. Safi sana. Hata mimi watu wananiambia kuhusu ile. Safi sana kama anaelewa. Yule anazingua tu. Yeah, yule.
Kuna userious.
Ya. Hasa na nyingine hiyo. Young Lunyamila.
Bwana, nakubali.
Hivi unamjua Lunyamila?
So wakati pale tunaendelea kupiga piga story bwana, pia Chidi Benz pia akazungumzia kuhusiana na beef ama kile ambacho kinaendelea kati ya Young Lunya na Young Killer.
Uh-huh. Na okay.
Tunajua kwamba hapa katikati kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, majibizano kati ya Lunya na Killer, au sio bwana?
Okay. Vinaendelea. Okay.
So Chidi Benz pia as a legend akazungumzia kwa upande wake kuhusiana na hiyo beef. Chidi.
Nimesikia competition huyo na yes.
Young Killer.
Kwa mimi hapa sitaki kuwa mnafiki. Mtu mzima. Nampenda Young Killer, nampenda Lunyamila sawa. But Killer ananong'ona sasa. Yaani sio ubaya. Nawapa wote tactics. Killer achukue, Lunyamila achukue. Killer hivi kashaua kweli?
Killer, sina uhakika kama ameua.
Hajawahi kuua kweli?
Sina uhakika.
Hajawahi kuua. Anyway, tumuite Killer hivyo hivyo bila kuua. Ananong'ona.
Kumaanisha nini Chidi ya kusema ananong'ona?
Yaani yeye mtu wa huyu apige kelele. Ndio hiyo anakuwa. Yaani wewe kuna lakini nakwambia umeelewa? So ni nzuri. Nzuri. Mimi nataka siku mtu apige kelele mpaka amzidi huyu. Sio umeelewa?
Kwa generation yake naweza kusema sasa hivi ni
Apige kelele amzidi.
nakubali. Nashukuru brother Chidi.
Apige kelele baba na makelele.
Kubali.
Unaelewa? Kwa mpaka apige kelele mtu amfanye huyo aonekane ananong'ona.
Kubali. Eh bwana, how do you feel kuwa moja kati ya watu ambao wanashiriki kwenye stage kubwa kabisa ya Wasafi Festival, especially tukianzia mkoani Mtwara?
Siku zote nakuaga vizuri sana kwa kwenye concert kama hizi. Wasanii nafikiri wasanii wengi sana tunapendaga sana hizi moment za kuwa kwenye concert za kusafiri hizi festival. Kwa hiyo feeling ni nzuri sana especially yeah, hii festival najua ina wasanii wengi na najua nitakutana na wasanii wenzangu wengine, tutakuwa tunajenga, mara nyingi waga hatukutani. Kwa hiyo ni wakati mzuri nafikiri, na hii show kiukweli mimi nimejiandaa kufanya vitu vikubwa sana kwenye hii festival. Kwa sababu kikawaida tumezoeleka tu tunapandaga, tunachana, tunashuka, tunapanda, tunachana, tunashuka, lakini inabidi tukue. Yeah.